Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, game ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons imemalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 1-0. Goli imefungwa na Meddie Kagere dakika 78 kwa mkwaju wa penalty. Mbele yangu niko na shabiki wa Simba ambaye ametoka kutazama mchezo hapa. Nataka tupate maoni yake kuhusiana na performance ya timu yake, ameridhika na matokeo haya na namna ambavyo timu yake imecheza.
Asante sana. Nafikiri kwa jina naitwa Abel Mtabutu kutoka Kigamboni. Mimi sijaridhika kwa sababu gani? Nafikiri huu ujumbe nafikiri naomba muwafikishie viongozi wa Simba. Wachezaji washabiki tunaumia sana. Na kama TFF wameamua kutoa wachezaji 12, haina haja kwa wachezaji 12. Almost ni ushauri kwa viongozi. Na sio viongozi Simba tu, Tanzania tu. Kwamba angalau wangefanya, yani kama Simba wangeamua wachafue wachezaji 8 6 tu wenye quality. Sio wachezaji 12, lazima kuna gharama, kuna sijui dola 2000, zaidi ya milioni 1, milioni 2 na kitu. Ukiangalia timu ya Simba, wachezaji walio angalau wana moyo kupigania Simba wachache sana. Chache sana. Hata mastreka. Tanzania unajua hatuna sisi shida ya mabeke. Hapana. Kuna shida Tanzania, tuna mabeke, viungo, labda viforward na mawinga.
Nilikusikia ukilalamika kwamba shida itakuwa ni kwenye striker. Msimu uliopita Simba mlitamba sana kwa mastriker ambao walikuwa wana uwezo wa kufumania nyavu. Swala hili unalizungumziaje? Na leo pia walikuwepo wakina Kagere, wakina Boko.
Sawa. Unajua dada yangu kitu moja. Simba imesheki. Na imesheki sio kwamba imesheki kwa sababu kwamba ni uongozi wala nini, ni wachezaji. Ukitazama kwa umbali zaidi sana wachezaji wameingia kwenye fatiki, hasa maforward wetu. Kagere, Mugalu. Kuna wachezaji ambao sisi bado tunawadai kitu, ambao hata msimu uliojao hawakucheza mpira, walikuwa benchi. Kwa mfano hata Mugalu alikuwa anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Morrison bado tunamdai, washabiki wa Simba tunamdai kitu. Sio Morrison ile. Washabiki nimeona message ndani mechi moja tu ya ile shirikisho. Basi. Kwa sababu ukiangalia pale, ukiangalia wachezaji wanaingia, anaingia mtu. Ndio maana nimetoa ujumbe huu kwa uongozi, sio Simba tu, Tanzania nzima. Sio dhambi kusajili wachezaji hata 8 6, ila wenye kukupa kitu, anaingia nje, anayetoka yule yule. Sio kusajili wachezaji 12 kujaza watu pale. Haina haja.
Unadhani ni kitu gani kimekosekana kwa wachezaji wa Simba pamoja na mastriker? Maana nafasi za kufunga magoli zinapatikana, zinatengenezwa, lakini tunaona kwamba magoli hamna mpaka mwamuzi anaweka goli la penalty. Sasa nadhani kitu gani wamekosa?
Mtazamo wangu mimi naona ni umri. Umri umekuwa mkubwa wachezaji wa Simba. Kuna watu wanasema labda umecheza msimu 4 mfululizo.
Hapo kwenye umri unamzungumzia nani?
Kwa wachezaji, kwa mfano ukiangalia umri wetu hakuna striker mwenye miaka 26 pale. Mwanamume miaka 26 unajua bana ana kitu shona ana kitu. Lakini wenye kuanzia miaka 30 na kitu hata kisheria ishakuwa baba sasa, wewe unaona wewe kwenye vikao. Umri wa Simba wachezaji wa striker. Angalia kitu kuja kukupa, hawakupi kitu kila mara za striker.